Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wetu wa leo wa ugenini.
Na pengine wapinzani wako mpaka muda umeonaje labda?
Wapinzani wetu kusema kweli, kipindi cha kwanza tulikuwa tupo vizuri, ila tulipoingia mapumziko mwalimu wetu katupa maelekezo tukayafuata, tukafanikiwa kuibuka na ushindi.
Unahisi mmefeli wapi first half mpaka mkapata magoli mengi kama ilivyokuwa?
Mwanzo tulikopo, unajua ambao kati tulichezesha watu wengi, lakini sisi tukawa tukabi moja kwa moja, ila baadaye mwalimu akatuambia kwamba nikirudi nataka mkabe moja kwa moja sehemu ya kati.
Tumemaliza mchezo wa leo sasa, plani yenu kwenye mchezo unaofuata kama wachezaji?
Sisi kwa upande wetu tunamuomba Mungu atujalie ushindi, maana hatuwezi kusema sie tunataka kushinda. Mwenyezi Mungu tunamtanguliza kwanza.
Na
Ligi unaionaje sasa kwa ujumla?
Ligi ni ngumu kwa kila timu, maana timu zote zimejipanga vizuri, zimejipanga kwa kushindana.
Sawa sawa.
Yeah, I'm very fine. That's what I can say. Look, if you win here from Mbao, then I think you have done very well. And yeah, in my opinion, we have controlled in principle for 90 minutes the game. We got a penalty against us. Yeah, that was, in my opinion, also a stupid free kick. You don't have to make free kicks there. We play the ball, we let the ball do the work, and I think that was the most important thing. We possessed the ball very well, and at the right moments, we took our chances. Against Ndanda. Yeah. Yeah, look, in the second round, you should know all the matches, they are like finals. They are all difficult. Look, we have prepared very, very well for this match because I knew Yanga lost here 2-0, Azam played draw, Simba played draw. Dus we try to cool them down and to let the ball do the work. And I think that has helped us a lot, that our players, they were very much aware.
And what do you say about your opponent?
I don't talk about opponents, my friend, but that is not my team. I have to do with my team, and that is all.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.